Shida kuu hapa Kenya ni kwamba Wakenya hawajui kutofautisha daktari ni nani, muuguzi ni nani, msafishaji ni nani. Wao kila mtu anayevaa lab coat ya white ni daktari. Hata yule muuzaji nyama karibu utamuita daktari.
Kwa sababu amevaa koti ya Naam.
Koti Unaelewa, hakuna ile uniform rasmi ya daktari, lakini ile nalojua kwamba kuna mtu anayeenda shule miaka 6 kusomea udaktari na aje hapo nje aanze kufanya biashara na maisha ya watu. Unapoona daktari anakutuma pale private hospital, ni kwa sababu healthcare kwa public hospital imefail.
Naam.
For example, acha nikuambie, huko pale Machakos Hospital, eh?
Naam.
Gavana amemwambia vile ameweka kila kitu, healthcare ni bure, UHC ni bure.
Naam.
Unapofika pale kuna test fulani unahitajika kufanya, haiwezi fanyika. Kama daktari nitafanya nini? Nitakutuma kutoka pale nje, tafuta laboratory ama laboratory alafu upeleke hii damu upimwe. Sisi kwa sababu tunataka kufanya biashara, wakati mwingi pale unapata kwamba hata hizo laboratories si zetu za madaktari, ni watu binafsi. Yeah? Wenye wanajaza tu gap. Unajua kama kuna gap, kuna mtu anataka kuijaza. Aona pale wagonjwa wanateseka, ukienda hospitali hakuna dawa, anaamua wacha nifungue duka la dawa pale nje.
Naam.
Si ati kuna ubaya wowote, lakini kuna ile gap yenye isipofanywa wagonjwa watateseka.
Mara nyingi hizi labs nje ya hospitali, mara nyingi hizi chemist nje ya hospitali huwa ni zenu madaktari. Ukweli usemwe, Dr. Idan, ukweli usemwe.
Ngoja nikupatie example moja, eh.
Naam.
Kama mwalimu ako shuleni na watoto hawapewi chakula shuleni, watoto wanakufa njaa, wanaenda kurudi nyumbani distance mrefu, mwalimu aamue kufungua hoteli pale nje, utablame mwalimu wa kufungua hiyo hoteli? Hapana.
Ni biashara yake, huwezi mlaumu.
Yes. So the same kama government inaweza kuhakikisha kwamba hospitali kuna dawa, hospitali kuna laboratory zinafanya kazi, picha ama x-ray, CT scan zinafanya kazi pale nje, ndio wagonjwa hawasurutishi kwenda pale nje, ne?
Naam.
Watazifanya huku ndani, kwa sababu hata huku ndani kwa hospitali is even cheaper na iko covered na NHIF wakati mwingi.
Naam.
Lakini mimi nishaifanya hospitali fulani ambapo nilikuwa na ambulance 4, lakini laboratory yangu hata ilikuwa na mashine ya kupima damu. Utaka nifanyie aje kazi hapo? Mgonjwa kuna antibiotic type moja tu, hiyo ikikataa hauna dawa nyingine ya kuenda second line, inabidi unatuma mgonjwa pale aende ainunue nje ndiye ailete umdunge. Lakini Wakenya wanapoona shida kama hizi, badala ya kubeba matawi wapige kelele waseme kwa nini wako na shida kama hizi, wanaamua kulaumu daktari.
Kama shirika la madaktari, muungano wa madaktari KMPDU, masuala haya mnapeleka mbele ama mkigoma mnagoma tu kwa sababu ya mishahara? Daktari.
Wacha nikwambie ndugu yangu, chama cha madaktari KMPDU ndio imekuwa katika kipao cha mbele kuhakikisha kwamba mambo haya yamezingatiwa. Kuna wakati tumefanya strike ya siku 100 na kitu jambo kuu ambayo hilo tulikuwa tunalisema kwamba ilikuwa kuhusu the situation of healthcare, yeah? Lakini Wakenya wakadanganywa na serikali kuambia ati kwamba tunapigania mshahara.
Naam.
Ukiangalia hata zile ujumbe tulituma kwa Twitter, kwa media, ilikuwa about the state of healthcare. Tumechoka kuona wagonjwa wakikufa kwa sababu ya sababu ambazo zinaweza kuepukika.
Naam.
Mkenya anapoona barabara ni mbaya hapa Kenya, anabeba matawi, anapanda ndizi pale kwa barabara kupiga kelele. Shule inapo perform vibaya, wanabeba matawi, wanafukuza mwalimu mkuu nini nini.
Naam.
Kwa nini inapokuwa wakati mtu amekufa, Wakenya hawabebi matawi kuuliza kwa nini mtu wao alikufa? Instead wanasema aje, Mungu amechukua aliyempenda, tutapatana mbinguni tena. Wakati mwingi sana hata mwenye anakufa si kifo yenye ni kifo yenye ingeepukika, hata Mungu mwenyewe anahuzunika, lakini Wakenya wamekataa ku hold their leaders accountable, eh?
So kwa ufupi unasema daktari kwamba Wakenya ndio wako na shida kuhusu maisha yao na hawajali maisha yao.
Yes, yes. Wacha nikwambie hii mambo ya devolution of healthcare.
Naam.
Governor unamwambia hatuna dawa, hatuna hii laboratory. Anaangalia ati, hiyo Mkenya hata iona. Mtu mwanasiasa anataka kitu kitaonekana. So atanunua ambulance pale. I used to work in a facility where generator ilinunuliwa ikawekwa installed kwa gate ndio wagonjwa wakipita waione. Eh? Kwa sababu everything, ukiweka mwanasiasa pale, for them everything is about election.
Naam.
What Kenyans will see. Hmm? Alafu watu wameenda waka privatize their problems. Kwamba mtu akikufa unasema mnalia kwa huzuni kivyenu. Hamtaki kuenda public na kucomplain. Yeah? Na another problem na Wakenya lazima niwaambie leo kwamba hii mambo ya providing private solutions to public problems watu waache. Shule masomo iliharibika, watu wakaenda academy.
Naam.
Maji kwa tap ni, kwa mfereji ni chafu, watu wananunua maji ya chupa. Hmm? Watu transport system ni mbaya, wananunua magari ya kibinafsi. Saa hizi healthcare inaanguka, watu wanaingia, wanakimbia private.
Naam.
Lakini kwa private ujue, si kwa uzuri wa muuzaji nyama anauza nyama, ni profit. So mtu anapofungua private hospital, yeye is all about profits. Na ndio maana unasikia mtu anaumia na akipelekwa pale private hospitali ya kibinafsi hawezi hudumiwa mpaka atoe pesa.
Naam.
Mtu anaambiwa ati alipe deposit ndio aende ICU, ama unaambiwa ati mtu anakufa hospitali, mwili inashikwa, kwa sababu pale yule mtu ni kazi yake ni kutengeneza profit yako biashara tu, kama yule mtu anauza pale nyama, pia ni biashara, sio kama anakupenda sana ndiye amefungua buchari.
Yaani kwa mfano yuko biasharani yule daktari pale. Tukianza mwanzo ulisema kwamba daktari akienda miaka 6 kusoma ni kwamba haja yake ni kusaidia maisha ya binadamu. What happens? Kwa sababu ukipatana daktari katika public hospital mahali ameajiriwa na serikali, very friendly, yaani anakuangalia vizuri sana, hajali utalipa pesa, utalipa pesa. Daktari huyu huyu upatane naye katika private hospital yake, my friend, ni pesa mwanzo, kumwona mwanzo shilingi 1,000 ama 2,000. What usually happens katika kuchange tu kutoka private mpaka public, nini inafanyika daktari?
Unajua in public healthcare pale usipolipa serikali itagharamia hiyo zozote, eh? Ama 'cause ni tax yako inafaa kukushughulikia pale na NHIF yako, yeah?
Naam, naam.
In private most of the time, first of all unapata kwamba daktari, hata madaktari wameandikwa kazi pale ni ajira, eh? Hospitali si yake, na mwenye biashara yeye ako na policy yake, anasema kwamba usiguze mgonjwa mpaka afanye hivi, usiguze. Hata Kenyatta nasikia juzi nimeona video kanda fulani ikisema mama fulani alikuwa na saratani akakatazwa kutibiwa juu ya 2,000.
Alafu hatimaye dadake akafariki yule.
Yes, wacha nikwambie ndugu yangu, pale Kenyatta daktari hata aoni hilo pesa, eh?
Naam.
Mimi niko pale kwa consultation room nimekaa nangoja mgonjwa.
Naam.
Mgonjwa by the time nakufikia amepita kwa wale wa accountants, watu wa kushika pesa. So mtu akifukuzwa pale unasikia mama maskini analilia daktari, we are the victims here. Mimi ningekuwa na option, ningependa wagonjwa waonekane kwanza, walipe baadaye, kwa sababu kifo huwezi ukapostpone kifo, ama tiba ukichelewa ni hivyo.
Naam.